Mbali na view nzuri ambayo inapatikana hapa Havannah TZ ambayo inamilikiwa na Rayvanny, lakini katika hii sehemu ya ndani ambayo nilikwambia kwamba ni sehemu ambayo unaweza kufanyia party, kama ni engagement party, birthday party na vitu kama hizo. Kuna sehemu ambayo kuna ukuta una picha ambazo tumeona kama vile ni tunaweza kusema ukuta fulani hivi ambao una vitu fulani ambao vina code na inabidi vifahamu pia tuweze kuelezea. Kuna sehemu hii ambayo imewekwa picha ya coffee. Coffee ni kahawa, na wakati nakupitisha eneo la counter pale mwanzoni nilikuelezea kwamba moja kati ya vinywaji pendwa ambavyo vinapatikana hapa Havannah ni pamoja na kahawa. Mbali na drinks ambazo umeona labda vinywaji vikali, vinywaji laini na vitu kama hizo, vilevi vya aina mbalimbali, lakini hapa inapatikana pia kahawa. So ukifika katika chimbo hili hapa hivi bana, unaweza uka have fun na ukawa na kinywaji fulani cha kistaarabu, ukapiga kahawa yako fresh. So kinapatikana kila kitu ambacho unakuwa unakitaka. Apart from all that, tukiendelea kucheki na ukuta huu pia utafahamu kwamba historia ya muziki wa Bongo Flava kwa msanii Rayvanny ilibadilika tu mara baada ya kukutana na huyu jamaa ambaye pia picha yake imeonekana hapa, lakini mtindo wa hii picha ambayo imeonekana hapa imekuwa kama sura mbili, yani upande huu amekuwa ni yeye mwenyewe Simba kama Simba ambaye ni Diamond, lakini upande wa pili ameonyeshwa Simba mnyama. So hii ni picha moja pia ambayo inapatikana katika ukuta huu ambao imekuwa hapa. Tunafahamu historia ya Diamond pamoja na Rayvanny, the way ambavyo wanashikana mkono, the way ambavyo wanaonekana ni watu ambao wamekuwa ni wakwenda pamoja pamoja, hata kolabo mbalimbali. Nadhani ndo msanii wa WCB ambaye amefanya naye kolabo nyingi sana, na tukiongelea watu ambao wana mahusiano mazuri na boss, huenda Rayvanny akawa na mahusiano mazuri sana na Diamond Platnumz. That's why tunaona hata picha hii katika ofisi ya Rayvanny Vanny Boy. So Diamond Platnumz yumo humu ndani, na tunafahamu pia si hivyo tu, hata ofisi za Next Level Music imo picha ya Diamond Platnumz. So hizi ni appreciation ambazo watu wanakuwa wanapeana wakiwa wako hai, na hili pia inaweza ikawa ni jambo la kujifunza ile kama vijana, lakini pia kama Watanzania, msikoje paka mtu afya, au sio? Hili ni funzo ambalo nalipata humu ndani. Tukicheck na ukuta huu pia kuna namna fulani hivi, hizi zinakuwa kama misosi fulani hivi wanaipendaga watoto wazuri na nini lakini pia hata wana pia sometimes huwa wanazipenda. So hii pia inapatikana hapa ndani. So eneo tu la kuja labda ku have vinywaji fulani hivi vizito na nini, hapana, unaweza ukaja ukaenjoy na kama vikoni fulani hivi kwa wapenda cone, kwa wapenda ice cream na vitu kama hizo. So hizi zinapatikana hapa pia, lakini hiyo ni ladha. Twende kwenye content kama kawa. Unafahamu kwamba huyu unayemtazama hapo pia aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Turudi nyuma kidogo katika historia ya muziki pia wa Rayvanny. Kwa kuichambua kidogo tu picha hii ni kwamba utakumbuka Rayvanny ni mmoja kati ya watu walioshuhudia mchango wa moja kwa moja wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa sababu huyu ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao waliwahi kuguswa mkono na kuvalishwa ile kofia ambayo ilikuwa inatafsiriwa kama heshima kwa Rayvanny na kwa heshima kwa wasanii wetu wa Bongo. So tunafahamu kwamba Rayvanny pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao kofia ya Mheshimiwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli aliwahi kuidaka mkononi kwake. So inaweza ikawa pia ni moja kati ya heshima ama kurudisha zile shukrani kwa rais wetu aliyetangulia mbele za haki. That's why tunaona picha ya Mheshimiwa Rais aliyekuwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hayati bana imewekwa humu ndani. Tukiendelea ni kwamba katika hiyo hiyo picha ambayo yuko Magufuli tumeona amepangwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya 4. Sawa, sasa Kikwete tunafahamu ndio kati ya marais ambao wanatajwa kuishi vizuri sana na wasanii. Ni moja kati ya marais ambao waliweza kutambua mchango wa moja kwa moja wa wasanii ama sanaa pamoja na siasa ziliunganishwa sana na mheshimiwa. So tunafahamu pia uwepo wa picha yake humu ndani hauta surprise wengi, lakini katika ofisi kama hii kuwekwa mheshimiwa rais wa awamu ya 4 mstaafu ni heshima pia. So Rayvanny amezingatia hicho pia. Katika picha hiyo hiyo ambayo tumemwona hayati Dr. John Pombe Magufuli, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia tunakutana na picha ya tatu ambaye ni hayati Benjamin William Mkapa ambaye ni rais wa awamu ya tatu, rais mstaafu wa awamu ya tatu ambaye ameshatangulia pia mbele za haki, lakini picha yake pia inapatikana hapa Havannah katika mgahawa huu ama restaurant hii ya Rayvanny ambayo pia ni appreciation au vipi? Lakini pia kuna mzee wetu bwana wa kisiasa, siku hizi tunamuita mtani wetu, lakini pia mcheshi bwana Mzee Mwinyi. Bwana Mzee Mwinyi pia amekumbukwa na humu ndani pia picha yake imewekwa kama sehemu ya heshima kwa tunavyoamini, pia imekuwa ni ukuta fulani ambao unavutia ile kinoma noma. Tunairudisha historia nyuma zaidi, na katika sehemu hii pia historia imerudishwa na kupelekwa miaka mingi sana nyuma. Tunakutana na mzee aliyepatia uhuru nchi yetu ya Tanganyika na baadaye kuwa Tanzania, hayati pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pia tunaona picha yake imeunganishwa hapa, lakini kama zilivyounganishwa picha tatu, umeona picha za watu wanne.
Katika frame moja ya Magufuli, lakini pia picha ya Kikwete, Mkapa pamoja na Mwinyi. Ndivyo ambavyo katika picha hii zimeunganishwa kwenye frame moja waasisi watatu ambao hawa bana, ukiwaangalia vizuri unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo appreciation iliweza kufanyika na ukubwa wao kwa pamoja. So kuna Nyerere, lakini pia kuna hayati Nelson Mandela wa South Africa. Lakini tukiendelea kucheck maeneo mengi sana na picha ambazo zinaweza zikawa zinazungumza pia. Hii picha ni mnara ambao unapatikana nchini Ufaransa, Paris, eh? Na ni moja kati ya minara maarufu sana. Historia ya Rayvanny na Ufaransa sielewi, lakini labda ni kwa sababu ya Kizomba in some kind of na mambo kama hayo sielewi, lakini imekuwa ni mtu fulani ambaye anaonekana kuzimia sana ile eneo. Thank God kama siku moja tutampata basi tutaelewa mengi sana sana sana. Kuna hii picha nyingine ambayo inaonyesha mikono kama vile kushikana, mmoja akiwa anazama, mmoja anamuokoa mwenzake. Huenda ikawa imebeba ujumbe wa picha zote hizi. Kwa upande wangu na tafsiri yangu ni kutokana na ukiangalia picha zote hizi ambazo zimewekwa hapa, ni watu ambao wamewashika watu, ni watu ambao walitoa maisha yao kwa ajili ya watu, ni watu ambao ukiwauliza mafanikio yao wana dedicate kwa watu. Tukianzia kwa marais aliowaweka, wamekuwa viongozi na wameshika watu wengi sana, that's why maisha yao ama legacy yao imekuwa intact kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo ambavyo hata Diamond amewekwa hapa kwa sababu alishika mkono watu, watu ambao washakata tamaa, wengine walikuwa na hivi, lakini waliwahi kuwa tegemeo ama tegemezi kwa watu wengine. That's why inaweza kuwa ina maana kubwa sana. Huenda katika picha ambayo mimi imekuwa na uzito kwangu ni hii ambayo inaonyesha mtu anamshika mkono mtu mwingine, japokuwa pasina kujua kama ni mtu mmoja ambaye anakuwa hivi, lakini ni mtu ambaye inaonekana mmoja anazama, mwingine anamuokoa mwenzake. Lakini pia inatutafsiria pia kwamba ukishikwa shikilia mzee wangu, unaosikia anayeokolewa pia akashikilia vizuri. So inakuwa na maana kubwa sana, lakini kwa upande wangu imebeba hivyo. Na picha kubwa, na hii inaweza kuwa ni kubwa ambayo inaenda kulingana kidogo na ile picha ya Diamond Platnumz, ni picha yeye mwenyewe CEO himself wa Next Level Music, lakini pia Havana TZ. Huyu ni Rayvanny Vanny Boy ambaye yeye mara nyingi hujiita Chui, as you know. Na hapa pia tumeona kama ilivyo kwa Diamond, Rayvanny naye pia ameweka mara mbili, yani upande wa huku wa kulia ameonekana ni Rayvanny mtu, lakini upande wa kushoto amekuwa Rayvanny ambaye ni chui, chui kama chui mnyama. So hii imekuwa ni nickname yake kwa muda mrefu na ndivyo ambavyo inaonekana hapo pia. So hizi ni picha ambazo zimekuwa na appreciation hapa pia. Jahazi linakuwa linasonga, umeona mashua ishaachia shuka, mzee wangu, safari lazima iendelee na mambo yaende poa pia. Hivi ndivyo ilivyo. So huu ni moja kati ya ukuta ambao umetuvutia sana ndani ya Havana TZ, ambapo hapa tumeona kuna mambo mengi sana. Tumeona historia za kisiasa, tumeona pia appreciation za watu ambao wanawashika mikono wenzao, lakini pia tumeona mambo mengi ambayo unaweza kuyaangalia pia yakakupa picha fulani hivi ya kuweza kukumbuka sana ulikotoka, yani ulikotoka wapi, wapi ulipo na wapi tunapoenda, ndo tafsiri yake pia. So huu ni ukuta ambao kiukweli kabisa unatoa picha halisi ya mtu anavyokuwa anakumbuka alikoweza kutoka na vitu kama hizo. Haya ndo mengi mazuri ambayo unaweza kukutana nayo ukifika eneo hili hapa hivi la Havana TZ ambayo iko under Rayvanny Vanny Boy. So tumefika hapa na mengi pia umeyashuhudia na mazuri mengi pia utaendelea kuyacheck. Nimekwambia hapa zinapatikana food, lakini pia drinks, na nimekwambia pia kuna vinywaji vikali, lakini pia coffee kama tulivyokuonyesha hadi kwenye picha pia, lakini kuna sehemu ya nje ambayo ilikuwa inakuvutia zaidi na nilipita nikakuonesha pia, ambayo ile ni maalum zaidi kwa watu ambao wanakuja hapa jioni, ukiweza kupata labda ile ku have fun, lakini pia kuna swala zima la shisha, sawa eh? Twende nje soka cheki zile shisha zilivyokuwa, na hii tena sio story, naenda kuonesha vitu amna mambo ya theory na nini practical, au sio? Twende tukacheki mambo ya shisha na nini uweze kuelewa vibe na bata ambayo inapatikana hapa Havana. Mimi naitwa Kida the Best, behind the camera director MK. Twenzao. Nilikuambia mbali na mazuri ambayo tumeyaona ndani, lakini fahamu kwamba kuna mazuri ambayo yanapatikana hapa nje. Hii ni Havana TZ ambayo iko chini ya Rayvanny Vanny Boy, mkali kabisa kutoka WCB Wasafi, ambaye pia ni CEO wa Next Level Music. Let's check it out. Njoo hapa sasa, hii ndio chimbo la shisha as I told you, na hapa bana ndo watu wanashishika hapa. Sawa, nilikwambia jioni sehemu kama hii hapa kuna kuwa na shisha na watu kama wanavyocheki pia. Ya bana, shisha fresh eh? Linaenda fresh kabisa. Mzuka fresh yani.
Zuka baba. Kawaida.
Kwa hiyo hapa jioni mwanangu, hapa ni kula bata tu, yani una enjoy nini, haina kelele.
Ya, hapa safi kabisa. Unajiachia tu mwanzo mwisho.
Hapa fresh.
Safi kabisa.
Eh bana, haina noma. Mimi nasikiaga shisha zinakuwa na flavors. Hii ina flavor gani?
Hii ya minti. Eh.
So ukikaa hapa nini una enjoy na minti yako na refresh mind na nini.
Ya.
Haina noma, lakini pia tuko na brother pale, tunaweza tukapiga naye pia story, au sio? Brother ni aje?
Ah, fresh kama kaa.
Eh bana, mzuka.
Mzuka kabisa.
Umependa nini chimbo hili hapa na kuweza kufika kusema yes, me I'm in na chile hapa na kila kitu?
Ah, mi napenda vinywaji vya hapa na msosi pia. Yeah, wana vinywaji viko classic sana. Wana cocktail safi, juice safi na pia hata chakula chao kiko good.
Yeah, so napenda nacho sana. Kwa napenda sana mida jioni kama sasa hivi nini, je nipate chakula na vinywaji vyangu safi kabisa. Yeah.
Baadhi huwa wanazoea kwamba labda biashara inapokuwa ya msanii labda kunakuwa na issue fulani za kuona kwamba labda tu mtu anakuwa anaweka sababu ya jina lake na vitu kama hivyo. Huduma inayotoka inaendana sawa na zile ile level ambayo anakuwepo Rayvanny na vitu kama hizo, sio? Ile huduma ambayo inatolewa pia. Sio kwamba labda jina linabeba na nini, ila huduma ni nzuri.
Yeah, huduma za hapa ni nzuri sana kaka. Yaani nafurahishwa nazo. Tangu jana niko hapa, nikitoka kazini napitia hapa, napata msosi nini, safi kabisa. Yeah.
Sawa, ni wasanii wengi wanafanya vitu kama hizi, lakini pia wachache wenye uthubutu. Neno moja kwa Rayvanny.
Nachosema kwamba Rayvanny amethubutu na ameweza. Hapa amepapata, amefanya vizuri sana. Yeah, na kama ni kijana unajua afu anafanya vitu kama hivi, anatuinspire na sisi vijana wenzake tukawa tunapata moyo kiukweli. Kwa hiyo inatusaidia hata sisi pia. Inatupa inspiration hata sisi. Yeah, kwa hiyo kumbe hata mimi naweza nikafanya kitu kama hichi. Kiukweli ameni-inspire sana. Poa poa.
Mzuka bana, hili ndio eneo la jioni ambapo ukifika hapa Havannah unaweza ukaja ukachill tu na wanao labda, lakini pia mupenzi, washikaji na mkapata shisha as you see, na sio meza moja bana, sio mtungi mmoja tu, ni mpaka kule hivi kuna mitungi kibao. So ukifika hapa na wanao haina jam yani, unaweza ukaja ukaenjoy tu na shisha ni kibao na nini. So hii ni moja kati ya huduma ambazo zinapatikana hapa. Nilikuambia mazuri ni mengi, just kuja hapa tuweze kusupport biashara ya mwanetu. Hivi ndivyo ilivyo, hazikuwa tu story, si tumefika na kujionea pia. Mimi naitwa Kide the Best of Tube, Mwendokasi TV.